Haya, maswali zimeanza tu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu mpe huyu kijana. Kijana, swali lako unasemaje?
Napenda nisomewe kitabu cha Timotheo wa kwanza sura yake ya 4
Ngapi? Ine ngapi?
mstari wa kwanza.
Mpe akusomee, uulize swali.
Wa kwanza.
Na usiulize maswali mbili wewe, moja ndio Yusufu pia alame. Unajua jana ulikataa maiki sana wewe. Na basi huyu kijana amekubipu, amesema anataka akuweke sawa, utakuja baadaye huyu mtoto. Tena amekuja na mambo ya majini tu leo leo. Saa hii tu, hata hajaenda mbali. Yaani wewe bado hujatosheka wewe. Yaani hiyo kitabu mpaka uichome. Yesu kabadilisha shetani, una kubadilisha. Ukisema Muhammad kazilimisha shetani, naye shetani alikuwa ndugu ya Yesu usiku na mchana. Twende.
Inasema hivi: basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Ndio. Aha. Ndio. Aha. Mpe chombo.
Ana
Aha.
Akasema ya kwamba shetani ni mwalimu wa Wakristo. Ili hali hapa, mbona hapa Biblia inasema siku za mwisho wengine watajitenga na imani, vile walijitenga na imani ya Kikristo kaingia katika roho zidanganyazo. Kwa hivyo Biblia inasema Roho anena wasiwasi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Mbona anasema Wakristo mwalimu wao ni shetani?
Ni kweli si kweli?
Ndio nataka nijue leo sasa.
1:20 ndiyo hiyo Timotheo. Ulikuwa unakimbia mapema sana. Sikiliza, mwalimu wa Kristo ni shetani, ndio hiyo andiko. Si kitabu sasa. Sikiliza.
Inasema, na katika hao wamo Himenayo na Iskanda, ambao nimempa shetani watu hao ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
Ehe. Sawa. Safi? Ndio. Mpe.
Anayo.
Mwalimu ni nani?
Wewe
Nauliza hivi, mwalimu ni nani hapo?
anzia hapo juu ndio ufike hapo.
Hebu mpe maiki huyo. Wewe usianze kunipasua kifua. Umeuliza wapi shetani ni mwalimu wa Wakristo? Sio ni andiko hiyo. Rudia tena.
Inasema
Alafu wewe kijana nisikilize vizuri, mwenye aliandika Biblia aliandika Biblia chapter na verse. Hebu 3:16 hiyo hiyo Timotheo kwanza.
3 ni 10.
Wewe usianze kunipasua na kuletea basi ya kukanyang'anya na hiyo majini. Alafu wewe na majini sijui mnaulizana nini. Sijui majini walikukosea wapi. Ama sijui unaishi nao nyumbani, sina habari mimi. Soma hiyo.
Inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Ndio. Sikiliza, kila andiko, si kila maandiko. Kwa hivyo kuna wengine hayafai kwa Biblia. Kila andiko lafaa.
lafaa kwa mafundisho. Na
Tulia Omari, usilete ubishi atianzia hapo juu. Rudia 1:20.
1:20 inasema katika hao wamo Himenayo na Iskanda, ambao nimempa shetani watu hao
Ndio. Sawa. Hawa watu wamepeanwa kwa shetani Mpe.
ili wafundishwe.
Nani awafundishe?
Ni wewe uelewe Kiswahili.
Chukua maiki Omari. Mpatie Yusufu maiki. Uliza swali. Yusufu, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Iwe nawe pia.
Siku mingi ndugu yangu hatujaonana.
Hata mimi pia sijakuona siku mingi.
Asante, naona uko mzima, tunashukuru Mungu.
Unaweza ona kwa nje,
Lakini ndani kama pia ndani kuna shida, Mungu akuponye.
nje ndani kuwe na matatizo.
Haya, leo una swali gani Yusufu?
Swali langu nipenda kusoma katika Qur'an sura ya 5 sura ya 5 mstari wake wa 69.
Aha. Hebu mpe huyu mwingine, fungua maiki Omari, mpe maiki huyu mwingine pia. Fungua andiko ya Yusufu, mpe maiki huyo. Alafu hiyo kiti yako usongeshe hivyo. Ehe. Hebu mpe maiki, chukua maiki. Mpe maiki huyo. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Pole, kuna echo.
Anatengeneza huyo. Ongea tusikie kama kuna eko.
Asante.
Nasema amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Nayo pia.
Asante. Unaitwa nani majina yako?
Yusuf.
Yusuf. Asante. Mpatie maiki huyo. Mpatie huyo kijana wa mwisho Daudi.
Daudi, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Niko salama Mr. Karanja eh.
Karibu kwa mkutano, lakini jana sijakuona.
Shukran. Jana juzi nimekuwa na shughuli shughuli lakini
Asante, lakini leo nataka ulambe mapema.
eh,
Mpe huyo asome sasa andiko.
haya.
Soma hiyo andiko ya Yusufu.
Haya,
Yusufu aulize swali.
5:60 na
Na basi hiyo kitabu yako weka pale, huyu mtoto nataka uje umzime tena, kwa sababu bado unaona anapinga tu, sijui mashetani wamefanyanaje. Wewe kijana, umeona andiko kwa Biblia ati shetani anafunza Wakristo, yani unaruka. Soma hiyo.
inasema hakika, audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ehe, ndio, asante.
Inasema hakika walioamini na Mayahudi na Masabii na Wakristo waliomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na wakatenda mema, basi hao hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika.
Ehe, eh, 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 ehe, eh, ehe,
Nikiangalia aya hii ya Qur'ani inasema kuna wale walioamini.
ndio, ehe,
Kwa hivyo wao ni wale wa kitambo walioamini.
ehe, eh,
Alafu kuna kundi lingine wanaitwa na Mayahudi.
eh,
Kuna grupu ingine ya tatu inaitwa na Masabai, grupu ya nne inaitwa na Wakristo.
eh, mhm,
Alafu walio muamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na wakatenda mema, basi hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika. Mimi ukitumia andiko hili ningependa uweze kunifahamisha nijue hawa watu ambao wametajwa hapa walioamini hapo zamani, na ningependa kujua waliamini nini.
eh, eh, eh,
Hawa Mayahudi waliamini habari zipi?
eh, ehe.
Mitume yao walikuwa wakina nani? Masabai ni wakina nani? Imani yao ni ipi? Na Wakristo ni nani? Imani yao ni ipi? Mitume wao ni gani? Alafu kwa sababu anaambiwa kwamba wakitenda mema basi hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika.
Nani?
Dini ngapi? Dini nne zimetajwa hapa.
Usiweke dini, usiweke dini Yusufu.
Au sio dini?
Rudia tena, mpatie maiki. Ukipata jina dini simama. Yaani uongo wa hadharani jua ikiwa imewaka. Hebu soma hiyo.
Anasema hakika walioamini na Mayahudi na Masabii hamna.
Eh, kuna dini, mpatie Yusufu maiki.
Nisomee maelezo yake.
Subiri kwanza, taratibu Yusufu.
Situende tu polepole. Sasa usiwe hata mimi nataka
Swali lako liko kwa aya ama maelezo?
nisomee maelezo alafu tuendelee na swali.
Uliza swali kwanza, andiko limesomwa, sasa uliza swali.
Sasa
Ama isome pia maelezo, ulize swali.
ongeza na maelezo.
Haya, mpe maiki.
Inasema hakika waliomwamini Mwenyezi Mungu, yaani Waislamu na wafuasi wa Musa katika Mayahudi na waliotoka kwenye dini nyinginezo na wafuasi wa Isa katika Manasara, wote hao wakisafisha imani yao kwa Mwenyezi Mungu na wakaamini kufufuliwa na malipo na wakatenda mema katika ilivyofunza na Uislamu, na hao watasalimika na adhabu na watakuwa katika furaha ya pepo siku ya Kiyama.
Eh, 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 eh. Mpatie chombo.
Ukisoma maelezo tunaelezwa kwamba hakika walio muamini Mwenyezi Mungu, yaani Waislamu,
Nani yao? Subiri kwanza. Kumbe Waislamu tunamwamini nani?
si tunasema polepole, hakika walio muamini Mwenyezi Mungu, yaani Waislamu,
Ndiyo, tunaenda taratibu vizuri. Subiri hapo hapo, labda sijaendelea. Kumbe Waislamu wanaamini nani?
Mwenyezi Mungu.
Asante.
Aha, tuendelee.
Ehe, endelea.
Na wafuasi wa Musa, wafuasi wa nani?
Eh, wa Musa,
Sasa Waislamu na wafuasi wa katika Mayahudi.
wa Musa. Ehe,
Kwa hivyo wafuasi wa Musa wako wapi?
wako wapi?
Katika watu gani?
Walikuwa nini?
Katika Mayahudi.
Ehe,
Na waliotoka kwenye dini nyinginezo na wafuasi wa Yesu katika Wakristo.
ehe, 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 Ukristo.
Wafuasi wa Yesu katika nini? So kuna wafuasi wa Musa Wayahudi, wafuasi wa Yesu wa Kristo na Waislamu.
Ehe, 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 watatu.
Sawa sawa. Watu wangapi? Watu watatu, na wengine ambao hawajulikani
Ehe, ehe, malizia, malizia, malizia.
wanaitwa Wasabai. Sawa sawa.
Ehe,
Wote hao wakisafisha imani yao kwa Mwenyezi Mungu,
hao wote akina nani?
Waislamu wasafishe imani yao kwa nani?
Ehe, ehe, na nani?
Kwa Mwenyezi Mungu. Wafuasi wa Musa ambao ni Mayahudi wasafishe imani yao kwa nani?
Ehe, sawa, na nani?
wa Mungu, na wale wa dini zingine kama Elijah Musambwa
Ehe. Hapo hakuna Elijah Musambwa.
na waliotoka kwenye dini nyinginezo.
Hapana, chukua maiki. Chukua maiki.
Sio hii, waliotoka kwenye dini nyinginezo.
Chukua maiki.
Dini nyinginezo ni gani?
Chukua maiki, chukua maiki.
Sasa chukua mic ya dini nyinginezo.
Subiri kidogo.
Kwa hii
Sema pole kwa kuweka kitu hakuna.
Buddhism
Peana maiki. Kama usemi pole, peana maiki. Unasemaje Elijah Musambwa? Kuna Elijah Musambwa?
Hamna, hamna, hamna Elija.
Eh? Kuna Elijah Musambwa? 1:19 Malaki, 1:14 Malaki.
Malaki inasema
Wewe Yusufu, jua imewaka hadharani na hizi macho zako ama zioni nikupe za mbao. Acha uongo Yusufu mapema, acha ushindwe Yusufu. Soma hiyo.
na alaaniwe mtu mwenye kudanganya.
Yusufu laaniwe kwa kudanganya, mpe maiki. Usiongeze maneno.
sasa wewe nisaidie.
Malizia maelezo mahali tulikuwa tumefika. Malizia.
Ngoja, wacha kabla ya kumalizia. Dini nyinginezo nipatie mfano wake.
Haijataja Msando, mimi sina jina.
Haya, hapa kumetajwa Waislamu, Wayahudi, Wakristo na dini nyinginezo.
Shida yangu subiri kidogo.
Nitajie dini nyinginezo.
Subiri. Tatizo langu wewe umesema ati dini zinginezo ukaweka sijui Elijah Musambwa.
Si dini nyingine.
Subiri. Hiyo Elijah Musambwa hapo hakuna.
Wahindu.
Malizia kwanza maelezo.
Nasema na Wahindu.
Malizia kwanza.
Sasa kwa nini unatoroka?
Malizia Yusufu.
Ninasema hivi, na dini nyinginezo na wafuasi wa Yesu wa Kristo.
Ndio. Ehe. Ndio. Hapo mbele ulikuwa mbele, songa hapo mbele mahali ulikuwa umefika.
Na wafuasi wa Yesu
Dini zingine.
imesema hivi, wacha nikurudie vizuri.
Hapana, hapo kwa dini mahali uliweka Musambwa.
Sitaweka Elija sitaweka.
Usiweke Elijah Musambwa.
Andika walioamini Mwenyezi Mungu, yaani Waislamu
Musambwa bwana, vipi unapotea?
na wafuasi wa Musa.
Rudi mahali ulikuwa Yusufu, tusipoteze muda.
Sina nasoma na kusaidia.
Huko tumesharudi, tumeshamaliza, tuko hapo chini.
Wafuasi wa Musa Wayahudi, wafuasi wa Musa Wayahudi na waliotoka kwenye dini nyinginezo na wafuasi wa Isa ama Yesu katika Manasara, yaani Wakristo.
Malizia huko chini. Hapo endelea sasa.
Hao ndio wafuasi wa nani?
Waendelea.
Wafuasi wa Yesu Wakristo.
Endelea vizuri, endelea.
Sasa mzuri, wacha unanganya watu Waislamu.
Haina tatizo, wewe endelea.
Wote hao wote wakisafisha imani yao kwa Mwenyezi Mungu na wakaamini kufufuliwa na malipo na wakatenda mema kama ilivyofunzwa na Uislamu.
Ndio. Subiri kwanza. Kumbe hao Manasara na Mayahudi wakiamini Uislamu unapofanya nini?
Yaani ngoja Yesu ngoja pia
Wewe, chukua maiki usome Omari hiyo maelezo.
kuongea.
Chukua maiki usome hiyo maelezo.
Tunasomeana, tufundishane, situfundishane, tusiwe na haraka, sio ati tunabishana yangu.
Chukua maiki, chukua maiki, chukua maiki kwanza. Haya sawa, chukua maiki. Sawa, mpe maiki, mpe maiki. Haya Yusufu, mpeana maiki.
Maiki nampatia, lakini nampatia maiki, lakini sikia Yesu, wacha tufundishe watu, wacha isionekane ni kama vita.
Mpeana kidogo nakupa maiki. Subiri. Sitaki uongee uongo. Si vita.
Hapa si vita.
Wewe Yusufu, hakuna vita tuko nayo na wewe.
Sasa wacha tufundishane na heshima na heshima, na watu waelewe tunazungumzia nini.
Subiri kwanza.
Usiwe ati ukiona umekanyagwa mahali peana maiki, peana, hapana, tulia hata wewe na kwa heshima.
Sawa, peana maiki. Hujakanyaga. Peana maiki asome. Sawa, peana asome. Yusufu tulia Momali. Wewe Yusufu, mimi sitaki ujanja mapema. Waislamu huyu kijana mjanja kweli. Tumeshakubaliana Wayahudi wafuasi wa Musa. Tukakubaliana yeye umesema Wakristo wafuasi wa Isa. Hao wote wakiamini mafundisho ya wanani? Soma hapo mafundisho ya kina nani?
Inasema wakisafisha imani yao kwa Mwenyezi Mungu na wakaamini kufufuliwa na malipo na wakatenda mema
Vizuri. Safi? Ndio. Sawa? Malizia.
kama ilivyofunzwa na Uislamu.
Mpe.
Ana
Kama walivyofunzwa na
Sasa tulia ndugu yangu, usiwe na haraka. Tunasema tuongee taratibu kwa mpito, watu watuelewe tunasema nini.
haya, ongea.
Hapa kuna dini ambao ni watu
Swali, uliza swali lako Yusufu.
ngoja tu, sinieleze tu, usiwe na wasiwasi ndugu yangu. Wasiwasi ya nini?
Uliza, unajua shida yako, unapoteza time.
Wasiwasi ya nini? Kwa nini wewe uko hapa unasema unapoteza time, unakimbia nini?
Haya, ongea. Ongea. Ongea.
Hii Qur'ani wewe ndio umeleta barabarani na ukatuita Wakristo tukuje tuichambue.
Haya, ongea. Haya, ongea.
Sasa hapa kuna watu makundi gani? Mayahudi wafuasi wa nani?
Sijui mimi.
Mayahudi wafuasi wa Musa. Kwa hiyo tumesoma hapa Wakristo wafuasi wa nani? Wa Yesu.
Sijui mimi.
Kwa hii tumesoma sasa hawa wafuasi wa Kristo ambaye ni Wakristo, hao wafuasi wa Musa ambao ni Mayahudi wanaambiwa sasa wafuate nini?
Ndio. Ndio. Wafuate nini?
Wakuwe Waislamu, si kweli?
Rudia tena, rudia.
Ngoja inasema hao wote watasalimika na adhabu ya Watakuwa katika furaha ya peponi siku no, hapana hapo. Ngoja, wakisafisha imani yao kwa Mwenyezi Mungu, wakaamini kufufuliwa na malipo na wakatenda mema kama ilivyofunza nini Uislamu.
Vizuri. Nini? Subiri hapo hapo.
Full stop hapo kwanza.
Subiri kidogo. Kwa hivyo Wakristo wafuasi wa nani?
Ngoja, Wakristo wafuasi wa Yesu
Wakiamini mafundisho ya kina nani?
kwanza wakiamini kufufuliwa.
Ndio, na
Swali najiuliza, Wakristo kabla ya Muhammad hawakuwa wanaamini kufufuliwa?
hawakuwa wanaamini.
Hawakuwa wanaamini kufufuliwa.
Kwa sababu Kristo
Wayahudi hawakuwa wanaamini kufufuliwa.
hawakuwa wanaamini.
So Muhammad ndio amefundisha watu kufufuliwa.
Sio Muhammad.
Aha. Hawakuwa wanaamini. Wakristo imani yao wakifuata Yesu, Yesu hakuwa anafundisha watu kufufuliwa.
Yesu hajasema alifufuka yeye.
Hakufundisha mafundisho ya kufufuliwa.
Yeye alifundisha watu watafufuka.
Alifundisha hivyo. Sasa si waliamini kufufuka?
Yeah?
Si wanafunzi wa Yesu waliamini kuna kufufuliwa?
Hapo tunaongelea Wakristo ama wanafunzi wa Yesu.
Hapa ni Wakristo wafuasi.
Usiongeze wanafunzi wa...
Yesu alifufua Lazaro akasema mimi ndio ufufuo.
Subiri Yusufu.
Sasa ukisema waamini ufufuo, hapa tusipeleke na pole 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 pole.
Yusufu. Mimi sitaki tupelekane hivyo. Leta swali lako. Leta swali. Kwa sababu hiyo maelezo imekuambia wewe Mkristo na Myahudi lazima muamini Uislamu ndio msalimike. Sasa sijui tunazungushana nini?
Sasa swali, wacha nikuulize swali basi. Wacha
Uliza sasa swali. Hiyo tumeelewa. Yaani ukiwa hebu mpe maiki amalizie hiyo maelezo. Yusufu mjanja kweli. Unasikia ananiambia sitaki twende hivyo.
Mjanja.
Sitaki twende hivyo. Rudia hiyo maelezo.
Inasema wakisafisha imani yao kwa Mwenyezi Mungu.
Wewe ukiwa Mkristo kwanza ujisafishe kwa Mwenyezi Mungu, si kwa Yesu. Si kwa Yesu kwanza, kwa sababu wewe unajisafisha kwa Yesu, si kwa Mungu.
Inasema
Kwa hivyo wewe kwanza hapo yuko.
hapo, inasema na
Ndio. Na kwanza wewe Yusufu uamini Mungu, unaamini Yesu. Maliza.
wakaamini kufufuliwa
Na Yusufu uamini kufufuliwa.
na matendo.
Subiri Omari, kwa sababu Yusufu ukiamini utafufuliwa, ina maana Yesu hakufufuka kwa imani yako. Kwa sababu ikiwa Yesu alifufuka, hakuna kiama ya wafu. Soma hiyo.
Inasema na malipo na wakatenda mema
Na Yusufu akatenda mema.
kama ilivyofunzwa na Uislamu.
Yaani lazima ufuate Uislamu. Ukiwa subiri, ukiwa Mgalatia, ukiwa Myahudi, hapo kwa Uislamu lazima uingie. Wakishaingia wanafanyaje?
Inasema hao wote
Hao wote wa Kristo na Mayahudi wakishakuwa Waislamu,
watasalimika na adhabu,
unaona mtasalimika huko ahera na adhabu.
watakuwa katika furaha ya peponi siku ya Kiyama.
Mkitakuwa usimpe maiki kwanza, mtakuwa siku ya furaha, siku ya kiyama, mkifanya nini? Mkikuwa Waislamu. Mpe ulize swali, mlete mwalimu mwingine. Uliza swali Yusufu.
swali langu ni hili. Tumesikia hawa watu wakitajwa. Ningependa kuambiwa hawa wafuasi wa Yesu ambao walikufa kabla Muhammad hajazaliwa na mafundisho ya Kiislamu watasafishwaje na dunia wakitoka Uislamu haikuwa?
Ndio.
Wafuasi wa Musa ambao walikufa kabla kitabu yote ya Uislamu haiko duniani, kabla hakuna hadithi ya Sahihi Bukhari, Muslim, hakuna hadithi yote na hakuna Qur'ani, na walikufa waliamini Musa, watasafishwaje matendo yao na wao Waislamu? Ningependa nifahamishwe hivi.
Chukua maiki, umesoma aya gani?
Sasa sinauliza swali kwa hii aya,
Aya gani? Maelezo ama aya? Kuna vitu viwili hapo.
tulikuwa tunajadili nini?
Maelezo ndio tumetoka kusoma. Sasa nataka usome kwa aya, kama ni aya unauliza. Ndio mwalimu akuja irudi kwa hiyo maelezo ama anaenda na aya. Unauliza swali kwa
Ukisoma aya inasema inna ladhina amanu, wale waliofanya nini?
walioamini.
Haisemi Waislamu hapo, si unajua hiyo? Si unajua hiyo?
Ndio.
Inna ladhina amanu, hao ni Waislamu, wale walioamini.
Ama ndio, subiri kidogo.
Sasa walioamini hapa, tukizungumzia hii, urudi kwa aya, ndugu yangu utaingia msituni.
Subiri Yusufu. Haya, rudi. Unauliza swali kwa aya ama kwa maelezo? Hiyo ndio swali yangu.
Na nauliza swali
Unauliza kwa aya ama maelezo?
umesikia mwalimu?
Ndio nauliza kwa aya ama kwa maelezo?
Nimeuliza swali kwa aya.
Ah, basi tulia hivyo, njoo Abdulrazak. Umjibu hiyo swali. Dakika 5. Leo mimi ndio nini? Malizia.
Hebu soma 10:24 Mathayo bwana. Mimi hapana. Basi katari. 10:24 Mathayo.
10:24
Hiyo ni aya yako basi, sikia wewe ni mwalimu eh?
inasema mwanafunzi hampiti mwalimu wake.
Basi aya inasema mwanafunzi ampite mwalimu wake. Karibu mwalimu wangu. Wacha mimi nikae.
Ai, Abdurazaki leo. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Waislamu tufungue uwanja. Unajua mimi napenda uwanja mkubwa, uwanja mdogo sipendi.
Yaani na ugonjwa huo sijui kwa nini. Uwanja ikishakuwa safi kubwa, sasa mimi nafurahia. Alafu Yusufu anatoa aya ya Qur'ani, aya yenyewe inamfunga, bado ishamfunga atosheki. Sasa mimi namshangaa, lakini ndio hivyo tu. Ameuliza swali zuri, na swali nimetupia pia na mwalimu wangu. Unajua tunafunzana, yeye ni mwalimu wangu na mimi pia mwalimu wake. Manake kwingi pia Abdurazak ananifunza, asije mtu akafikiria labda mimi mwalimu wake. Hapana, naye pia mwalimu wangu. Sasa ameuliza kwanza, kuna mahali ameweka scratch kidogo, si ni kweli?
Kabisa.
Ati anasema ati innal ladhina amanu, ati hao sio Waislamu. Yaani ndio vile fikira yake iko. Nisomee 5:69 hiyo Nasr Khamis kwanza, nitongeze hapo. Sije ukafikiria ati kwamba ule ambaye kwamba wale walioamini ati hawakuwa Waislamu. Wewe usijidanganye na kitu kama hiyo hata siku moja.
Tano ngapi mwalimu wangu?
5:69.
5:60.
Hata hiyo aya bado inazungumza tu kwa ile aliyokuwa anasoma 2:62. Na hizi aya zote ni mansukh. Maanake zote zimenasukhiwa na Qur'ani 3:85. Au unajua wajanja wanafuata zile aya ambazo zifanye kazi, kwa sababu aya zinazofanya kazi zinawamaliza. 5:69, twende.
Inasema hakika wale walioamini
Ndio. Subiri. Hakika wale walioamini, twende.
nao ni Waislamu, nao ni Waislamu,
Rudia tena asikie vizuri. Unaona, kumbe walioamini ni nani?
Waislamu.
Alafu Yusuf anatuambia nini? Waislamu takbir.
Allahu.
Wewe usije hapa.
Mwalimu, aya inasema inna ladhina amanu, wale waliofanya nini?
Ndio walioamini.
Kwa Kiarabu inasema Waislamu, inasema inna ladhina amanu, wale walioamini.
Ndio ni Waislamu. Mpe
Inasema Waislamu.
mpe huyo.
Sasa unachukua mambo mtu ameandika, mtu ameandika hapa, wewe unasema sasa hii huyu Nasoro ndiye amesema mambo ya kweli hii haiko.
Yusufu, ngoja kidogo, ngoja kidogo Yusufu. Kwanza usinifundishe lugha wakati hata Kiluya hujui.
Sasa inna
Wewe nenda kajifundishe Kiluya. Kiluya hujui, Kiswahili kiujui, unakimbia nini kufanya kwa Kiarabu? Mwalimu rudia.
Inasema hakika wale walioamini nao ni Waislamu.
Nini? Hakika. Twende. Ni mimi nimesema ni Qur'ani.
Qurani,
Huyu anaongea nini? Afu wewe unasema mimi ndio nimesema ama Qur'ani?
Qurani
Wewe namna gani bwana? Wewe unafikiria walioamini ni nani? Ni Waislamu peke yake. Hakuna aya, na naweka challenge hapa. Naweka challenge. Hakuna aya Mkristo ameamini. Sijui tuko pamoja. Sasa unataka kututoa wakati hakuna aya. Na narudia, hamna aya duniani inasema Mkristo amefanyaje?
ameamini.
Rudia tena hiyo 5:69.
Sadaka inasema hakika wale walioamini nao ni Waislamu.
Nataka niidunge vizuri. Hakika, twende Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Tuko sawa sisi. Twende.
Inasema Mayahudi na Alsabion
Unaona kuna Mayahudi na Mayahudi mwalimu, halafu siruki hata neno moja.
nao siruki hata moja.
Na Mayahudi na Sabiun. Akauliza ati wale wengine kutoka dini zingine ni gani? Ni Sabiun. Twende.
Inasema Masabai, inasema nao ni watu waliosalia kwenye umbile lao na hawana dini.
Na nani? Na nani wengine? Hawa hawana dini maalum. Twende.
Inasema fulani waifuatayo.
Ndio.
Inasema Wanaswara nao ni wafuasi wa Almasihi
Unaona, na wanaswara ambao ni wafuasi wa Almasihi, kwa sababu subiri, kuna manaswara wazuri, sijui tuko pamoja, si hawa manaswara waliokufuru. Wewe unafikiri ikitajwa pale Nasara ndio unatajwa? Inatajwa manaswara wafuasi wa Almasihi, wale ambao kwamba walimnusuru nani? Isa.
Isa.
Twende.
Inasema waliomwamini Allah mtukufu,
Unaona, hao manaswara walimwamini nani?
Allah
Yeye anaamini yala.
Sijui tuko pamoja.
kabisa, walimwamini Allah.
Hao manaswara walimwamini nani? Yusufu anamwamini Allah.
Kwa Mike.
Haya, anakuja kushingilia kitu mahali hata hayuko, kupiga tu kelele. Twende.
Inasema walimwamini Allah mtukufu miongoni mwao imani kamilifu.
Naam, ndio. Unaona, wamemwamini Allah imani kamilifu. Maanake hao imani yao nusu, hata sio nusu, hata kuota hawana imani. Yaani hawa hawana imani, makafiri wakubwa.
Twende.
Inasema na ni kumwepukesha Allah mtukufu.
Naam. Yaani ni kumpwekesha Allah, sio kusema kwamba Mungu ana mtoto. Wewe ukishasema Mungu ana mtoto, hiyo shirki. Wewe sio Mkristo kwa kweli, wewe ni Mkristo wa uongo, wewe ni mushrik. Twende.
Inasema na kumwamini Muhammad.
Naam. Na pia manaswara wa kweli anamwamini nani?
Muhammad kabisa.
Sijui tuko pamoja. Wakristo wa kweli anamwamini nani? Na walikuwapo akina Bahira walimwamini, walikuwapo wengi. Anakujanga hapa, mfano mzuri ni wapi? Hata siende kule, mfano ulio hai, si kila siku anakuja hapa hivi Deng. Nani anamjua Deng? Wanamjua Deng? Hebu nione mkono. Hawako. Ah, tuko wageni. Deng huja hapa ni Msudani na ni Mkristo na anamwamini Muhammad. Waislamu takbir.
Allahu.
Na anaamini Allah ni wangapi? Mmoja. Na anaamini Yesu si mtoto wa Mungu, lakini ni Mkristo. Hao ndio ahlul kitab ambao Mungu alitaja, si hao ni kufuru. Twende.
Inasema rehema za Allah mtukufu na amani zimshukie.
Naam. Hey. Ndio.
Inasema na yale aliyokuja nayo wakaiamini siku aliyokuja nayo, wakaiamini siku ya mwisho na wakatenda matendo mema.
Hey. Ndio. Hey. Ndio. Ndio.
Inasema basi
Basi hawa ndo wanazungumziwa hao.
hao hawatakuwa na hofu yoyote juu ya janga la siku ya Kiyama.
Ndio. Hey. Mungu ashawasifu ni Wakristo wazuri, walimwamini Allah, wakaamini Yesu si mtoto wa Mungu, wakaamini Yesu ni mtume wa Mungu. Hao ni wazuri. Huyu haingii mahali, huyu ni kafiri huyu. Na asidanganye watu, huyu Mkristo. Tunaingia kwa swali lake. Hao walimwamini Yesu sasa kiukweli, wakafa kabla hajaja Muhammad, hali yao itakuwaje? Kwanza nafungulia na Biblia, kitabu anachoamini, alafu nije kwa Qur'ani, ama sivyo?
Kabisa.
Ama nitangulie Qur'ani kwanza.
Ya, kabisa.
Na Qur'ani wacha utangulie, hiyo Biblia ina maana, tutaenda hapo baadaye.
Baadaye
Nikitaka kwenda nitaenda, nikifikiria niwache pia nitaacha. Maana hata Biblia itusaidie. 17:14 Qur'ani.
17:14 Qur'ani nasoma kama ilivyoandikwa.
Naam. Twende 14.
17:14.
Swali lake liko hapa. Hao wanaswara kama kina Bahira, kama kina nani, Waraka bin Naufal, unaona waliokufa kabla ya message ya Uislamu, mambo yao ama hali yao itakuwa vipi? 17:14 ama 17:15?
Wapata.
Nafikiri 15. Nenda 14 kwanza.
Niende 14.
Hey.
Inasema soma daftari lako, nafsi yako inakutosha.
Hey. Unaona, soma daftari lako, nafsi yako inakutosha. Twende leo, twende.
Inasema leo kukuhesabu. Inasema anayeongoka basi anaongoka kwa msalaha, kwa maslaha ya nafsi yake mwenyewe, na anayepotea basi anapotea kwa hasara ya nafsi yake mwenyewe.
Anayeongoka kwa maslaha twende twende
Nasema wala hatabeba mbebaji mzigo wa mwingine.
twende.
Na
Sasa Mungu ndio hii jibu, sikiliza vizuri. Na sisi, Mungu anasema na sisi, na sisi
sisi si wenye kuadhibisha,
si wenye kuwaadhibisha,
si wenye kuadhibisha viumbe
si wenye kuwaadhibisha viumbe
mpaka tuwapelekee mtume
mpaka tuwapelekee mtume. Hiyo ndio jibu. Kama Mungu hakukuletea mwonyaji, wewe ukafa katika hali ya ujinga, Mungu hakuadhibu. Sijui tuko pamoja?
kabisa.
Wacha wale wa Kristo, wacha wale wa Kristo. Hata katika dunia ya leo, pengine amezaliwa mtu kule baadia kule, maanake naye dunia ya Mungu ni kubwa, sio? Sasa ameinukia mtu hajui mazuri mabaya, dini haijamfikia, message ya Nabii Muhammad haijamfikia, Uislamu haijamfikia, akakuwa katika hali ya ujinga, akafa katika hali ya ujinga, huyo anakuwa amesalimika. Kwa nini? Kwa sababu hajafikiwa na message. Lakini aliyofikiwa na message hana udhuru kama huyu na yule na huyu na wale mwingine.
Wote wote wote.
Yaani hawa watachomwa hata kuliko Ibilisi. Maanake Ibilisi alikataa kumsujudia Adam. Hawa wanasema Mungu ana mtoto. Unaona eh? Kwa hiyo jibu ni kwamba hao Wakristo ambao walimwamini Yesu, imani ya kweli wakatenda, wakafa hajaja Muhammad, hawaadhibiwi kwa sababu message hawakupata. Lakini kama wangepata message, Kisha wakafa. Kama wewe 2:62, soma hiyo Nasr Khamis, hiyo hiyo aya aliyotoa.
Nasr Hamid
Nami nasafiri kwa aya alizotoa, alafu mpatie maiki. 62.
2:62.
Naam,
Naam, sana tunasoma kama ilivyoandikwa, inasema hivi: hakika waumini wa umma huu
ndiyo hakika. Unaona, waumini wa umma huu
waliomwamini Allah mtukufu,
waliomwamini Allah. Hebu waumini waliomwamini Allah,
Yusufu ainue, Yusufu ainue.
Masha Allah. Unaona, hawa ni waumini wamemwamini nani?
Allah
Yusufu ameinua mkono, ameinua mkono na anasema walioamini si nani?
hajainua
Si Waislamu, si Waislamu.
Si nani? Na practical tumepata walioamini ni nani?
Waislamu.
Angalia, ndo anashtuka sasa hivi. Twende. Sasa ndo anashtuka.
Inasema anasuka,
Wewe yeye amekaa pale ni kama yuko kwa hoteli, alikuwa hajui kinaendelea nini. Twende.
inasema na mitume wake wakatekeleza sheria yake, na wale waliokuwa kabla yake
Ndio, ndio, twende haraka haraka. Ndio, wale walikuwa kabla ya kutumilizwa kwake.
kutimilizwa kwake Muhammad, rehema za Allah mtukufu na amani zimshukie.
Twende, twende,
Miongoni mwa umma waliopita katika Mayahudi, Wanaswara na Wasabai, Sabiun, nao ni watu walioko kwenye tabia za maumbile na hawana dini maalum wanayofuata.
ndio, twende, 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 wote hawa
Inasema wote hawa wakiamwamini Allah mtukufu,
unaona wanapewa sharti sasa, wakimwamini nani?
Allah
Wakimwamini Allah. Hamna cha wewe Mkristo, baada amekuja Muhammad akaileta Qur'ani, unabaki na Ukristo wako. Ukibaki na Ukristo wako wewe finari jahannam.
Khalidina.
Twende, naam,
inasema wakamwamini Allah mtukufu, imani yao sawa iliyotakasika.
twende, ndio, twende,
Inasema wakaiamini siku ya kufufuliwa na malipo na wakafanya amali zenye kudhihirisha Allah mtukufu.
ndio, twende, basi,
Basi thawabu zao zimethibitika kwa Mola wao, wao hawatakuwa na hofu juu ya mambo yao akhera, ambao wao watayakabili, na wala wao hawatahuzunika juu ya jambo yote ya dunia.
twende, ndio, lolote. Twende haraka.
Inasema ama baada,
Hapo sasa penye point. Sikilizeni vizuri nyinyi, wewe Shadraka, wewe Daudi, wewe Yusufu, wewe sijui nani nameless kule na huyu mwingine. Ama baada, twende ya nini?
inasema ama baada ya kutimiliziwa Muhammad,
Baada ya kutumwa Muhammad,
rehema za Allah mtukufu na amani zimshukie yeye.
ndio, twende,
Inasema kuwa ni mwisho wa manabii na mitume.
ndio, twende.
Inasema kwa watu wote,
Baada ya kutuma Muhammad kuwa ni mwisho wa manabii kwa mitume kwa watu wote, twende.
inasema Allah mtukufu hatakubali dini.
Allah mtukufu hatakubali dini kwa yeyote.
Inasema kwa yeyote isipokuwa ile aliyokuja nayo amani Uislamu.
Waislamu takbiri! Baada ya Muhammad, hii ingine yote itabaki kelele. Yusufu, kwa taarifa yako. Kwa hiyo wale waliokufa bahati yao, wewe unaibisha miaka 30 ukaanguka sasa hivi finari jahannama khalidina fiha, na haina shaka. Bado nataka maiki ya nini? Mimi nishamaliza, ndio kushamaliza hivyo. Hebu mpe.
Mwalimu, umeongea mambo mengi sana na mimi nimekuwa mtulivu, nimekusikiza. Shida moja ambayo niko nayo ni kwamba mambo mengi umenisomea hapa sio mambo ya Qur'ani. Hilo ni jambo la kwanza. Ni mambo ambayo huyu mwandishi wa hii Qur'ani ameandika, na wewe umejenga msingi wako kwa hii mambo ambayo mwanadamu wa Tanzania hapa ameandika, ukayafanya mambo ya Tanzania kuwa ni ufunuo mpya ambao umeshuka.
Subiri sasa, ngoja, subiri, subiri.
Ngoja niongee hata nimalize.
Mpe mic, mpe mic, mpe mic, rudisha tu mic, rudisha.
Nimalize hata mimi. Nimalize pia. Ngoja nimalize hata mimi.
Rudisha, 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 rudisha.
Mambo haya ni ya Tanzania.
Ndio, asante, asante, asante.
Mwalimu,
Mambo ya Qur'ani ni ya wapi?
sisemi Qur'ani.
Subiri, subiri.
Sisemi Qur'ani mwalimu.
Peana mic. Mimi siwezi tukabishana.
Sisemi Qur'ani. Mambo mengi umesoma hapa.
Peana mic. Peana, peana mic, peana, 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 peana.
Niongee mambo.
Mimi siwezi enda hivyo. Wewe unajua ukishafika kwa Qur'ani useme hii ni ya Mtanzania.
Ikishafika hii ya Mtanzania tunafanyaje? Tunawacha, tunafanyaje? Tunafunga. Funga hii ya Mtanzania, funga ya Alfarisi. Na kuanzia saa hii Yusufu, huyu nafikiri ni mara ya pili ninapozungumza Qur'ani, Yusufu anakataa. Sasa Yusufu, nitakupa one more chance, na this will be the last chance between me and you tukidiscuss. If utakuja kuikanusha Qur'ani kwa sababu Abbas amekataa, tutakuwa tunasafiri na Biblia peke yake. Let it be the last time, kwa sababu yeye akisafiri kwa tafsiri yoyote hakuna anayeongea. Atakuja na Baruani, hakuna atakayeongea. Atakuja na Noble, hakuna atakayeongea. Lakini Abbas akitoa hii ni tafsiri ya nani? Ya Mtanzania. Swali lake lilikuwa hivi, wale ambao Wakristo ambao walimwamini Yesu wakafa hajaja Muhammad, itakuwa vipi? Sio ilikuwa swali hii ya Mtanzania, tunafanyaje?
Weka kando.
Tunafunga. Weka hiyo, anaamini hapo Biblia yake. Hakuna tafsiri yote tunasoma na Yusufu, iwe ya Mtanzania, iwe ya Mkenya, iwe ya mzungu, hatusomi. Na mimi nikisimama na wewe, hii ni this is the second time. Kuna wakati ametoa aya nne. Nilipotoa aya ya kwanza akarefute the whole Quran kwamba sio kitabu.